Kuna watu hawa wanaopenda kujimilikisha kwenye majumba ya watu kama vile wao ndo wenye nyumba, si wanawake si wanaume. Kisa kakaa pale kwenye nyumba muda mrefu, ana miaka mingi yuko pale. Mama wapangaji wenzie wanajamba cheche, moto hauwaki. Hey! Hey! Maana utasema huyu sasa ndo mwenye nyumba. Kama mgeni, mpangaji mgeni umeingia, utasema huyu ndo mwenye nyumba. Mama, masharti yote ya nyumba yeye ndo anayatoa. Na hapa maji, maji mwisho saa ngapi? Saizi mita inaenda. Jamani umeme saizi jamani, sikilizeni kwambieni. Jana mme hilo sasa hilo. Sikilizeni kwambieni jamani, hapa umeme unaenda sana mjue. Wewe mama nani una friji huko? Hata msolola mtoto watu mwenye friji huyo. Na ukimwona hivyo mtoto wa kiume huyo anamsolola, unajua anamtaka huyo. Yaani hapa anatafuta njia tena anamtaka huyo. Sasa na mke ndani limekaa muda mrefu, lilipokaa ndondocha, lenyewe limekubali kuwekwa kama msukule tu. Watu wapangaji wanaingia, wanatoka, wanaliacha hapo hapo, wanaingia, anatoka. Mwenyewe linaona sifa yani, niko hapa miaka mingi hapa. Miaka mingi sifa. Mwenye nyumba mwanamume. Wewe mtoto wa kiume unajisifu una miaka mingi, afu wewe mwenyewe ndo unamiliki nyumba. Baba, tutakuelewa kweli? Wengine wenye akili timamu kweli na mwenye nyumba, wewe na mwenye nyumba. Kuna nini hapo? Kuna kitu gani hapo wewe na mwenye nyumba, afu mwenye nyumba wa kiume unajisifu kabisa na miaka mingi bila ujitoa akili na wewe fight upate kiwanja chako kajenge nyumba yako uondoke. Uko miaka mingi, hujui mchanga wa shilingi ngapi, hujui tofali, hujui fundi, hujui hata mita ya umeme, lakini wewe upo tu na unakubali, unawekwa tu. Mpangaji akija mpya wa kike mzuri, wewe unamtaka. Kigezo wewe ndo mwenye nyumba yani. Maana dada watu hajui, maskini anajua ndo mwenye nyumba, pengine takaa bure, kukung'utwa na kung'utwa na kodi analipa. Hey, jamani mwe. Jamani mwe, jamani kuna watu mataahila hawajielewi. Yupo naye mwanamke, wapo wanawake nao wanajimilikisha nyumba kama za kwao. Kumbe tu kwa sababu kaachiwa tu madaraka, bwana niangalizie hapo umeme, nikusanyie hela umeme, na mwenye nyumba anakaa mbali, mwenye kajenga jumba lake Chanika na alima magimbi huko. Basi niangalizie mama ka nyumba yake naye. Kila akija anakuambia yupo kado ndola nembo muda wote, mtoto wa kike. Jamani ndio hivyo. Michanga jamani. Ya, watu wasipike mama, watu wasiwashe moto na moshi. Maisha magumu ndugu yangu. Utaacha kuwasha moto na mfuko wala iloni. Mimoshi jamani. Nyumba yako. Ya baba yako hiyo. Mjomba wako. Ya ndugu yako yote. Hujui kitu chochote. Na ukiangalia pengine linatembea na mwenye nyumba. Basi yeye tena ndo kama vile nyumba ya kwake atalisishwa yeye. Wewe mama wewe unapelekecheliwa tu huko, unachezewa fangasi zako, unaachwa. Hakuna mtu wa kuonga nyumba. Tafuta nyumba yako, tafuta miliki yako. Sio kutembea na mwenye nyumba kukumilikisha pale, unajua atakuonga nyumba. Mavi yake nyenyele. Hey, yani utachezewa fangasi hizo, unaachwa hata mia upewi. Chumba kimoja cha kuchukua kodi uchukue. Ana mke wake yuko Singida huko. Wewe tena upo tu mabega juu kama unasema sitaki. Nani atakumilikisha nyumba wewe usiokuwa na akili? Eh? Kama hata kama umekabidhiwa, umepewa pengine tuangalie, bwana niangalizie. Kuwa mstaarabu. Eh? Na wapangaji wenzao jamani, haya umeme jamani umeisha. Kwa hiyo kesho, haya basi kesho tufanye hivi. Safi. Unakaa kistaarabu. Jamani kitu fulani kimeisha. Haina shida jamani, haina shida da Kidawa basi usijali. Inakuwa mambo yanaenda. Lakini wewe unataka kujifanya wewe kama nyumba ya kwako, kama unajua hata msingi. Mpangaji mwenzio kaja pengine na mgeni wake kaja na kibaskeli chake, kaeka nje, anaona jawa, anaenda kuingiza kwenye korido tu, wewe tena unabwata kama fuso la mchanga limeingia ukumbini. Ai. Yaani mdada wewe unatia kinyaa. Inavyoonekana unategemea ngono kwa ajili ya kukaa. Na wenye nyumba wengi sasa hivi wana akili. Wanakupiga na kodi unalipa, na umeme unalipa, na maji unalipa. Kwa sababu huna akili. Tengeneza maisha yako. Kaka, tengeneza maisha yako. Kukaa muda mrefu kwenye nyumba za kupanga sio dili kujionyesha wewe ndio mwenye nyumba. Upo. Tengeneza maisha yako nawe hama ulipo hama. Miaka 30 unakaa kwenye nyumba mwenyewe, ukichanganya na miaka yako, unataka kufia humo nyumba yako hii? Unataka msiba wako ufanyike kwenye nyumba za watu? Tafuta sehemu yako.